Mtu wapi? Ngumi mbili, ngumi mbili, ngumi mbili wewe.
Haya.
Weka ngumi mbese namna tena. Mbele, weka mikono nai. Kotia keyege. Kuria na burota be matumbo. Weka mikono juu. Oh, Tena. Taraka.
Inua mikono juu wewe.
Oh, barie na mero.
Oh, kwetu Tharaka.
Weka mikono juu. Oh, barie na mero. Weka ngumi mbese tena. Ngumi mbese. Wese.
Che, che.
Noma si noma, fire si fire.
Twende box box. Twende, twende mbili ngumi mbili. Hey. Say, hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure. Haya vidole mbili tuende. Tutam na William Ruto. Siwasikii uko nyuma. Mikono juu. Tuende kila mtu. Say, na William Ruto. Tutam. Haya twende. Kenya yetu ya amani. Hatupendi ukabila, kelele na vurugu, tumekataa. Sema hapa kazi tu na William Ruto. Twende hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ati ni nini? Ni tutam na William Ruto. Ati tunasema tu na Kithure. Twende twende, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki. Unashikilia DJ. Aya sema igwe. Unainama mazeu ni mkubwa, sawa? Wapi makofi na nduru ya Kithure Kindiki? Sema igwe. Igwe. Igwe.
Wapi kelele ya Mudosi tena?
Hey,
Ni noma si noma?
noma
Ni noma si noma?
ni noma, ni fire.
Ni fire si fire? Wapi kelele ya Mudosi?
Baito mweyaseo, baito mweyaseo, mweyaseo ingi nimufikie. Asanteni sana, naomba tuketi. Asante sana. Bas, leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Kitui hoi, Kitui hoi. Naona mmekuja kwa wingi jameni, kumbe mlikuwa serious. Mimi mliniambia mnataka kufika dunia hii, mimi nilikuwa nafikiri mlikuwa mnanichocha, kumbe nyinyi mlikuwa serious hivi. Mumepita hiyo dunia yote mpaka mkafika hapa leo. Kitui hoi! Si nyinyi ni fire? Si Kitui ni fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione salamu ya wana Kitui jameni, salamu ya kina Kitui. Hey! Hey! Leo ni fire, leo ni Kenya itajua Kitui imefika hapa. Bas, kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwaambia ya kwamba nimeshukuru mmefika hapa leo na kushukuru Mungu kwa sababu amewapatia safari nzuri, na hata hiyo safari ingine ya kurudi tunawaombea Mungu awapatie safari nzuri. Mimi nawahakikishia kwamba leo haitakuwa siku yenu ya mwisho kutembea hapa. Nataka mjisikie nyumbani na mjue hapa ni kwenu, kwa jirani yenu, kwa rafiki wenu, Na mtakuja hapa Mungu akitusaidia safari mingi zaidi. Unajua nimeitana hapa, nimeitana majirani majirani hapa kaunti za karibu hapa, kwa sababu nilikuwa na nia na sasa bado niko nayo ya kuita wageni kutoka sehemu nyingi za Kenya wafike hapa. So nikaona kwanza unaanza na majirani, si ni kweli? Kwa sababu siku ile ya wageni wengi utahitaji majirani wakusaidie kukaribisha wageni. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Unajua wageni wakiwa wengi huwezi tosha kukaribisha wageni mtu mmoja. Si utahitaji majirani wale wataonyesha wageni pande hii, geography ya hii mahali, unaenda hivi, unafika hapa. Wakipotea njia wanapiga simu, wengine mnawaleta. Kwa hivyo nimewaambia, nimesema leo mfika kwanza mjue, ndio siku ile ya wageni, nyinyi mtanisaidia kukaribisha wageni. Niseme ya kwamba vile vile mnajua mimi nimekuwa Kitui pale nikiwa waziri, na nimekuja Kitui pia katika ofisi ambayo niko nayo sasa hivi, na mambo ni mengi ambayo tunafanya pale, lakini cha muhimu mnajua ya kwamba mwezi huu wa Oktoba ile sherehe ya mashujaa ya kitaifa itafanyika hapa kwetu Kitui. Sijui kama mko na habari. Mko na hiyo habari? Mumejitayarisha kukaribisha wageni Kitui? Mutatokelezea kwa wingi ama mutatuangusha? Unajua sisi watu ya sehemu hii, sisi ndio mahost, si ndio? Watu ya side hii sisi ndio mahost. Watu ya Kitui, unajua watu ya Tharaka Nithi, Embu, Kitui, dunia hii ni dunia moja na Masaku pale. So nyinyi mtatuangusha jameni? Hiyo sherehe itakuwa ya mzuri, watu watakuja kwa wingi na mtachangamka, mtakuwa fire, mtakuwa fire. Ni fire si fire, ni noma si noma. So nikiona mdosi nimwambie asiwe na wasiwasi, hiyo event itakuwa mzuri. Akuje akijua anakuja kwa watu wake. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hiyo siku yetu ya mashujaa, tunaomba Mungu watu wakuje wengi na hiyo sherehe ifane, kwa sababu sherehe ya Kitui ambayo inafanyika Kitui ikifana, sisi watu ya area hii, sisi ndio tutakuwa na faida na sisi ndio tutakuwa na bragging rights, sisi ndio tutakuwa tunajivuna. Hii Mashujaa Day imetusaidia kwa sababu tumepata maendeleo ambayo labda ingechukua siku kidogo kufika, lakini imeharakishwa haraka kwa sababu ya hiyo maneno. Na ndio sisi tumeshukuru ile agizo ya rais ya kwamba tukuje Kitui katika mambo ya Mashujaa Day imetusaidia. Mnajua ya kwamba hatukuwa na stadium nzuri, the whole of Kitui County hatukuwa na stadium nzuri, lakini sasa kwa sababu ya hii sherehe tumepata stadium nzuri ya kimataifa ambaye labda hata kama ingejengwa labda ingejengwa baadaye kidogo, lakini tuko na Mashujaa Day, tumeharakisha hiyo stadium iko karibu kumalizika, imebaki mambo kidogo. Nilikuwa hapo last month, nataka nirudi hapo next week nihakikishe ya kwamba kabla wageni hawajafika hiyo stadium yetu iko tayari. Hiyo ni stadium kubwa na imejengwa katika ile ngazi ya kimataifa na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 800, 800 million shillings ambayo imetumika pale. Stadium nzuri, iko na changing rooms, iko na canopy ya kuzuia watu kupigwa na jua, iko na nyasi, iko na kila kitu. Kwa hivyo in future, kwa sababu after Mashujaa Day Si wageni wataenda sherehe ikiisha? Hiyo stadium itabaki ikiwa ni ya kina nani? Si ni yetu watu ya Kitui? Si ni ya watu ya Kitui? Kwa hivyo vijana wetu, teams zetu zile zinacheza kandanda, zile teams ambazo zinafanya michezo, wako na mahali pazuri pa kufanyia michezo na kukuza talanta zao huko siku za usoni. Vile vile kukiwa na mashindano ya kimataifa, sio lazima sasa michezo yote ichezewe kule Nairobi. Kwa sababu tuko na stadium nzuri, michezo ingine ya kimataifa itakuwa inaletwa pale Kitui. Uwanja wa Kitui Stadium ni uwanja wa watu wa Kitui, na baada ya hiyo sherehe itabaki ikiwa mali yetu wananchi wa Kitui. Kitui hoi! Kitui hoi! Ni fire si fire, ni noma si noma. Vile vile tulikuwa na ile airstrip yetu pale ya Ithookwe. Ile airstrip ilikuwa imeharibika miaka mingi, ile kiwanja ndogo ya ndege pale. Sasa imeng'arishwa, imefanyiwa ukarabati. Tunatumia 150 million to upgrade Ithookwe airstrip, ndio iwe inatumika sio tu kwa siku ya mashujaa. Sasa wageni wanaweza fika Kitui kwa ndege, na wananchi wengine wale wanataka kuitumia watumie, na vijana wetu wachache wanapata kazi pale, na hiyo inaongeza nyongeza nafasi ya kazi kwa vijana wetu wa Kitui. Na kwa hivyo mumeona vile vile tumeanza kukarabati barabara za Kitui Town. Ni kweli si kweli? Tumeanza kuunda barabara za Kitui Town. Kwa hivyo hii siku ya mashujaa, hata kama ni siku moja, ikimalizika, baada ya sisi kupata sifa ya kuwa na sherehe za kitaifa pale, sisi watu wa pale Kitui County tutabaki na stadium ya kimataifa, tutabaki na kiwanja ya ndege, na tutabaki na barabara ambazo zinang'arishwa. Tuwe na town yetu ya Kitui ikiwa town safi, a nice and clean town of Kitui with good roads, with good electricity, with a good stadium, with a good airstrip. That is how you prepare Kitui in future to become a city. Sijui kama mnaangalia hiyo maneno. Si siku moja Kitui itakuwa city. Si Mombasa imekuwa city? Si Kisumu imekuwa city? Sasa hata Kitui hapo mbele tukijipanga namna hii, namna hii, namna hii, inaweza kuwa city, na inaanza kwa kuweka vifaa kama stadium, kama airstrip, kama kuweka barabara, tutoe vumbi na uchafu kwa town yetu, tuweke mataa, and then you have a modern town, then you can start applying for the elevation of Kitui town to be a city in the future. Tuendelee tusiendelee? Muko karibu kukaribisha wageni? Are you ready? Muko ready? Mutakuja kwa wingi. Iko State Lodge, nakumbushwa hapa. Sijui kama mko na habari. Pia tunatengeneza pale State Lodge. Ndio rais akitembea sio lazima arudi Nairobi, alale pale. Jioni wazee, akina mama wa pale, vijana, viongozi wenu wa mashinani wanaenda hapo kuona rais na kumueleza mambo yenu ya Kitui hapo, na sio siku moja, sio siku mbili, anaweza kaa hapo hata siku tatu. Anatoka anaenda anafanya, anaangalia maendeleo kule Zombe, anarudi. Anatoka siku ingine anaenda Ikutha, anarudi. Anatoka siku ingine anaenda kule Mwingi, anarudi. Ni fire si fire. Kwa hivyo State Lodge iko karibu kumalizika, stadium ndio hiyo, stima tunaweka, barabara tunaweka, kiwanja ya ndege ndio hiyo inatengenezwa. This will be a transformation for Kitui Town and it will benefit the residents of Kitui. Vile vile hii maendeleo inasaidia ile maendeleo ambayo tulikuwa already tunaendelea naye pale. Unajua ya kwamba Kitui ni moja ya kaunti ambazo zimepata mgao mkubwa sana wa kuongeza stima mashinani. Katika ile program ya Last Mile Electricity Connectivity, ile ya kuweka stima kwa vijiji, kwa mashule na kwa makanisa huko vijijini, tunaita Last mile electricity connectivity. Kitui is one of the counties with the highest allocation of electricity money, pesa ya stima, kwa sababu imepewa 2.1 billion shillings ambayo inatumika kuweka stima mashinani. Inaendelea saa hii tunavyoongea. As we speak, in every constituency kuna projects za last mile electricity, zingine za REREC, zingine za Kenya Power. Na tukisonga hivi hivi karibuni tutaondoa giza katika vijiji vyetu na towns zetu. I have already told you we are spending currently 2.1 billion shillings kuongeza stima ya Kitui, and we will connect through the ongoing program an additional 16,000 homesteads in Kitui County. Manyumba 16,000 mapya tutaweka stima kupitia mradi ambao unaendelea sasa wa last mile electricity connectivity. Na mnajua Rais Ruto mambo ya rural electrification amepatia msichana wenu ule Rose, ule anatoka pale Nuu, ndiye anasimamia, ndiye mkubwa ya stima ya REREC ya Kenya. So there is no reason why Kitui should now complain, because you're part and parcel of this government and your people, you have people in this government who can make a case for Kitui as they make a case for the rest of the country. Vile vile, sio stima peke yake, zile projects ambazo zinaendelea katika other areas bado zinaendelea pale Kitui. Mnajua ya kwamba tuko na projects ya affordable housing, tuko na project ya kujenga masoko ya kisasa, na tuko na project ya kujenga hostels kwa wanafunzi wetu ambao wako katika vyuo vya anuai, tertiary institutions, technical training institutes and polytechnics and universities. Kwa sababu tumeona watoto wengi wakienda university hawana mahali pazuri pa kulala. Wengine wanaenda kukomboa manyumba huko vichorochoroni, na hapo ndio wanaharibikia, wanaenda kuingia kwa bangi na pombe haramu, hata masomo hawasomi vizuri, wengine hawamalizi. So unaona ya kwamba hii affordable housing ambayo tuko naye pale Kitui Town, kuna project tumeanza pale Kefri Road, kwa site moja hapo ya affordable housing ambayo tunajenga 144 units ambayo imeendelea, and we are looking for other sites within Kitui. Vile vile masoko, Kitui is a beneficiary of fresh produce markets in several places. Pale Kisase, pale Kamuongo, hiyo ni kama imeisha. Ile ya Kamuongo ni 99% complete. Iko ingine pale Kakongo, hiyo pia is almost complete. Na tunaongeza zingine pale Tsombe, pale Mutha, pale Ekodha, pale Chandula na kila mahali katika Kitui, hata Mwingi tutajenga soko, tutajenga Nuu, tutajenga Nguni, kila mahali tutajaza masoko ya kisasa. Na kwa hivyo tunashukuru kwa sababu hii ndio itapatia wanabiashara wa mashinani, wale wadogo wadogo, mahasla, wachuuzi, kina mama mboga, wapate mahali pa heshima pa kufanyia biashara zao, waache kufanyia biashara wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wapate mahali pako na heshima. Na ni masoko ya kisasa, sio ile masoko tulikuwa tunajenga hapo zamani ya mabati. Modern markets iko mpaka na stima, iko na mambo ya kuweka hali ya anga, iko na cold room ambaye ni mahali pa kuhifadhi mboga na nyanya isioze, ndio iuzwe siku mingi bila kuharibika, na iko na lactation room, mahali ya kina mama wenye watoto wadogo kunyonyeshea watoto. Kwa hiyo soko iko na lactation room ya kina mama ambao wako na watoto wadogo. Ni fire si fire. Hiyo masoko tunajenga 400 across Kenya. Na Kitui already we are building over 12 markets, and we want more places to build markets because we have enough money to build many fresh produce markets across Kitui and across Kenya. Na kwa sababu Rais Ruto alitimiza ile ahadi, alisema wale wanabiashara wako chini Atawainua kwa kuwajengea masoko ya kisasa, waache kuuzia huko kwa barabarani wakifukuzwa na kanjo na kupigwa na mvua, kwa sababu rais anaendelea kutimiza hiyo ahadi. Tunasema yeye ni two term. Ni two term, si two term. Rais ni two term, si two term. Wacha nione wala anasema Rais Ruto ni two term jameni. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vile vile sio stima peke yake, sio masoko peke yake. Tuko na mambo nimesema ya kujengea vijana manyumba ya kulala. Tunajenga pale Seku, Southeastern University of Kenya, pale main campus kwa Vonza tunajenga manyumba ya shilingi bilioni 2, hiyo campus peke yake. Manyumba mengine hii campus ya Kitui Town, another 2 billion shillings will be spent for hostels. Pale Kenyatta University campus ya Kitui tunaweka another 1.3 billion shillings ya kujengea wanafunzi, na tutajengea polytechnic zetu zote, KMTC zote. Iko KMTC Kitui campus, iko Kewi campus ya Kitui, iko Technical Training Institute ya Mwingi, iko ya Sekuru, iko kila mahali. Hakuna mahali tutawacha. Na kwa hivyo hao vijana wakipata mahali pazuri pa kusomea, hiyo ni raha kwetu kama wazazi na kama taifa, kwa sababu tunajua wako na mahali pazuri pa kufanyia masomo yao. Mimi nimehesabu ile pesa imewekwa pale Kitui County ya affordable housing, markets na hostels ya wanafunzi, bilioni 18, 18 billion. It's one of the highest in the country. So some of the projects haijaanza, tumetangaza, tuko karibu kupeana kandarasi. Chache zimeanza, lakini zile zingine ziko in the pipeline. What is in the pipeline in the next 3-4 months for Kitui will have started contracts worth 18 billion Kenya shillings for affordable housing, markets and hostels for our students. Na kwa hivyo tunasema Rais William Ruto ni two, ni two, aendelee asiendelee? Mnajua ya kwamba kwa sababu ya hali ya kiuchumi, vile hali yetu ya kiuchumi imekuwa ngumu, ya kwamba barabara nyingi zilikuwa zimekwama kama miaka 5, miaka 6 iliyopita. Baada ya COVID-19 ile ilikuja 2020, Kenya ilipatwa na matatizo makubwa ya kiuchumi. Mambo mengi ya maendeleo ikakwama baada ya COVID-19. Lakini kwa miaka miwili, miaka mitatu sasa, Rais Ruto ameendelea kujaribu kudhibiti uchumi. Ndio umeona ya kwamba shilingi ya Kenya sasa imepata nguvu kidogo. For the last 2 years, the Kenyan shilling is exchanging at 129 shillings to the dollar. It was not like so. Mwaka wa 2022 wakati Rais Ruto amechukua usukani, shilingi moja ya Kenya ilikuwa dola moja ya Marekani ilikuwa shilingi ya Kenya 167. So the shilling is now stronger against the dollar. And that is an indication that the economy is stabilizing. For the last 2 years, the shilling has remained strong against the dollar at 129 shillings per dollar, which is a big strength compared to 167 in 2022. Vile vile tunakazana na mambo mengine ya kudhibiti uchumi, kupunguza makali ya uchumi. Ndio sasa zile barabara zilikuwa zimekwama, kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika. Sasa tumepata pesa ya kufufua zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, na tumepata pesa ya kuanzisha barabara mpya. Na wakati tunafufua barabara zilikuwa zimekwama za Kenya, hata Kitui, barabara zetu za Kitui tunakwamua. Vile tunajenga barabara mpya Kenya, hata Kitui iko katikati katika hiyo mipango ya kutengeneza barabara mpya. Mnajua ya kwamba wale wanatoka pale Mwingi North, ile sehemu ya barabara ilikuwa imewachwa pale kutoka Kamuongo kuja mpaka Kandwea pale.
Si ni kweli? Sasa tumepata pesa ya kukamilisha hiyo sehemu ili tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wameacha kusumbuka. Na tutaingia huku juu, tukifika pale Kyuso tuanze sasa kujenga barabara ndio ikuje kwa ile ndugu yangu pale Shikuru, alafu ifike namna hii, kwa sababu sisi zote ni familia moja. Ni kweli si kweli? Tujenge tusijenge? Iko makosa? Iko makosa tukijenga hiyo barabara? Kuna mtu atalalamika ama tuachane naye? Bas, kwa hivyo hiyo tunasukuma nayo, na vile vile barabara yetu ile ilikuwa imekamilika ya kutoka Kibwezi kuingia Mutomo mpaka pale Kitui. Kulikuwa na shida ya compensation. National Land Commission haikuwa imelipa wale watu waliathirika. Tumetoa shilingi kama bilioni 1 ambayo italipa fidia wale wali mali yao iliguswa na hiyo barabara ambayo tumekamilisha. Vile vile tunatengeneza ile connection ya kutoka Kitui kwenda mpaka Miwani, na Mungu akitujalia vile vile tuko na projects mpya ambazo tunataka kuziwekea maanani kule South, pande ya Kwavonza kule kwenda pande ya Ikutha, Mutha, hiyo barabara imeshatangazwa na kandarasi imepeanwa. Iko ingine hapa iko ya Zombe, si ni kweli? Zombe mpaka Chuluni. Hiyo barabara nilisema hata msiulize Nimrod Mbai. Hiyo barabara mniulize mimi, ndio nitasukuma hiyo barabara, kwa sababu hao watu yetu ya East jameni wameumia sana. Na mimi vile vile najua ya kwamba wakati nilikuwa na kule Kitui juzi, mliniambia kuna barabara zingine kutoka Nguni kwenda Nuu pale, na pia kutoka Chandula kwenda Kamutei kwenda mpaka mahali kunaitwa aje, mpaka kwa Vonza ama namna gani? Sinatoka pale Chandula kwenda Kamutei kwenda Kanyangi na kwenda mpaka pande ile ya Chakula. Mumeona jamani, niko na network, si ndio mameni? Si ndio mameni? Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Sasa mimi nawashukuru viongozi wenu, wale viongozi pale Kitui ambao wameamua ya kwamba kuna muhimu wao kuhusisha serikali iliyo mamlakani ili kuleta maendeleo kwa watu wao. Nawavulia kofia na washukuru sana viongozi wenu, na wanajua tuko hapa na wamewaambia hapa, mumekuja hapa kwa sababu wameturuhusu sisi kama serikali kuu tuhusishe wananchi katika mambo ya maendeleo na tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nashukuru dada yangu Rachel Nyamai ambaye ni mbunge wetu wa kule South. Nashukuru pia ndugu yangu Nimrod Mbai ule wa East pale. Nashukuru vile vile PS wetu Mweke ambaye hatuko na yeye hapa. Tuko na viongozi wengine, Commissioner Mwasia, tuko na Boni ule wa Ruro pale, na tuko si jeshi kubwa, tuko jeshi kubwa na Speaker Kevin Katisya Kinengo na jeshi yake iko hapa. Naona kina Mameni, naona Mameni hapa, naona Ndagara, naona wote wako hapa, ni fire ama namna gani jameni? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, wawatetee, mpate barabara, mpate maji, mpate stima na masoko ya kisasa. Bas, kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kitui County, msiwe na wasiwasi. Sisi tumeamua ya kwamba siasa ya zamani ya kugonganisha sehemu za Kenya, sehemu hii unaigonganisha na sehemu ingine, siasa ya upumbavu ya kuleta migawanyiko baina ya wananchi, siasa ya kishetani ya kuhubiri ukabila na chuki na migawanyiko, sisi tumesema hiyo siasa haina nafasi katika Kenya yetu tena, kwa sababu hakuna mtu amechagua mahali atazaliwa.
Na vile vile serikali inachaguliwa kuhudumia taifa. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini. Inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa. Na mimi siku ile nimekuja pale Kitui niliwaambia haijalishi. Mimi najua wengine wenu 2022 mlipigia Rais Ruto kura. Na wale mlimpigia kura Rais Ruto anasema asante. Na sisi zote ambao tuko katika utawala huu tunasema asante. Vile vile najua kuna wengine wenu ambao kupitia uamuzi wao wa kidemokrasia walipigia watu wengine kura. Na nikawaambia hiyo isitumike ati kwa sababu hawakupigia William Ruto kura, ati sasa ile sehemu ambayo kura ya William Ruto haikuwa mingi kuliko mpinzani wake, ati hiyo sehemu itengwe kimaendeleo. Kwa sababu katiba yetu na sheria yetu hairuhusu kubaguliwa kwa sehemu yeyote ati kwa sababu walipiga kura nyingi pande hii ama pande ile. Uchaguzi unafanywa kutusaidia kujua ni nani kiongozi. Lakini uchaguzi ukiisha, mwenye amechaguliwa anakuwa kiongozi wetu sisi zote. Waliomchagua na wasiomchagua, yeye ndiyo kiongozi wetu, kwa sababu ukiulizwa rais hautaenda, hauna rais mwingine jameni. Ile serikali ambayo inahudumia wananchi ni hiyo serikali imechaguliwa. Na hapa katikati tumesema tuhudumie wananchi wote. Siku ya kampeni tutafanya kampeni tena, mashindano hapo, tujibizane namna hii. Mmoja anasema mimi nitafanya hivi, mwingine aseme mimi nitafanya hivi. Mwenye atashinda, sisi zote tumfuate akiwa kiongozi wetu. Mwenye hatabarikiwa siku hiyo kushinda, angojee, Mungu atamsaidia siku ingine jameni. Ama namna gani? Si Mungu atamuonekania siku ingine? Yes, so sisi tumesema ya kwamba ile siasa potovu ya kusema hao walipiga kura, hao hawakupiga kura, hiyo ni siasa kinyume na katiba na sheria ya Kenya. Wananchi wote watapata huduma sawa sawa bila kujali misingi ya kabila, misingi ya dini, misingi ya kisiasa. Na nani alikwambia? Nani alisema mwenye hakupigia wewe kura siku ile ingine, kesho atakupigia? Mfanyie maendeleo, atakupigia kesho. Ni kweli si kweli jameni? Si kuna wengine hawakupiga pande hii siku ile, lakini 2022 ndio watakuwa mstari wa mbele. Ni kweli si kweli? Si Kitui sasa iko sawa sawa? Iko kura hapo ya William Ruto? Iko kura ya William Ruto Kitui? Wacha nione William Ruto, William Ruto, William Ruto. Kwa hivyo nimwambie atembee pale, akuje atuzindulie zile barabara ambazo zimekwama, akuje atuongezee maendeleo ambayo bado tunangojea. Si bado tuko shida ya maji na shida nyingi ambazo bado hazijatatuliwa. Ni kweli si kweli? Ama tumemaliza maneno ya maendeleo Kitui? Kazi bado ni mingi, tunataka rais atembee. Na mimi nawaomba wenzangu wote walio katika siasa, msilete chuki, msilete vita, msilete migawanyiko katika wananchi. Wewe uza sera yako, wale watanunua watakupigia kura, wale watakataa watapigia ule mwingine kura. Tunaendelea na taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kitui? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile mimi nataka niombe pale Kitui, nimeona tuko na hii program ya watu kujiandikisha ili wapate bima ya afya, na nimeona Kitui bado wananchi wengi hawajajisajili. Kwa ujumla Wakenya wengi wamejisajili, kwa sababu kufikia leo asubuhi Wakenya milioni 26.5, 26.5 million Kenyans wamejiandikisha kwa SHA. That is about half of the people of Kenya. Tunataka by December 30 million.
this year. By December next year, 45 million. By December 2027, 55 million. Every Kenyan must have a medical card. The challenges that we are having, ile matatizo iko tunajaribu kuitatua ili hii program ya afya kwa kila mtu iwe ni afya, mwananchi anapata afya bora wakati unaofaa, anapata dawa, akienda hospitali anakutana na daktari, anapata madawa ya kutosha, na hiyo hospitali isiwe mbali sana na kwake nyumbani. We are working to perfect the universal health care, but you must register first so that as we straighten up and fine-tune the system, you can be a beneficiary because you are registered. Pale Kitui, target yetu ni wananchi milioni 1.1, 1.1 million people. Na already wale wamejiandikisha sasa ni 400,000, which is like 35%. Hiyo iko chini. Some counties ziko 70% kama Mombasa. Mombasa is at 75%, the highest in the country. Na zingine ziko hapo juu. So mjikaze, na mimi hivi karibuni nitatafutana na community health promoters wa Kitui. Tuketi chini nao, tupangane vile watatusaidia katika kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwa mambo ya bima ya afya. Kwa hivyo sisi tuko barabarani ya kutengeneza Kenya mpya, Kenya bora, Kenya ambayo haina ukabila, Kenya ambayo mtu haijalishi alizaliwa wapi, haijalishi alipiga kura wapi, bora ni Mkenya, ako na haki ya kuhudumiwa na serikali. Kenya ambayo tutatofautisha siasa na mambo ya maendeleo. Tutafanya maendeleo wakati ambao ni wa maendeleo. Tutafanya siasa siku ya siasa, sio kuchanganyisha mambo yote na kukwamisha ama kulemaza maendeleo ya kitaifa kwa kupiga siasa kila siku. Kwa hivyo vile nimesema, we will continue working with your leaders, those who are elected, those who are serving in government with us. We will work together to speed up development. Najua kuna hii daraja yetu ya Enziu kuna mahali nahitaji kutighten kidogo. Hiyo contractor aharakishe hiyo daraja imalizike. Si ni kweli? So I need to tighten. Na mimi najua amelipwa pesa ile ambayo alikuwa anahitaji, lakini nimepata fununu ya kwamba ako na uvivu. Mimi nakuja hapo kuangalia hiyo maneno. Mimi nakuja hapo kuvurugana na huyo mtu nimsukume, ndio hiyo daraja yetu ya Enziu imalizike, na zile barabara ambazo tunategea, hiyo Zombe Chuluni, hiyo ya Mutha Ikutha pande ya Kwavonza, hiyo ya Chandula, Kanyangi, Kamutei, hizo mabarabara zetu mpya tuzianzishe, ili by the time we go to election we have new projects which we have started. Na hiyo ndio, that is how you build a country, good people. Haujengi nchi na maneno ya upuzi na kelele na vurugu na matusi. Nchi inajengwa kwa mafikira na bidii na kufikiria wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza saidiana, walio kwa serikali, walio nje, sisi zote tunashirikiana ndio mwananchi apate manufaa. That is how you build a country. You can't build a country through division, through hatred, through insults. Na ndio mimi nimesema mimi hii kazi nitaendelea nayo ya kusaidia rais kusukuma maneno ya Kenya mzima. All the 47 counties must benefit from this government because they deserve, because they are part of Kenya. The second thing that I will do is to make sure ile amri za rais ambayo ametoa, mimi ndiye mtu ya kwenda kufuatilia. Na hapo ndio watu wengi hawaelewi tunafanya nini. Kwa sababu kazi ya deputy president kwani ni kazi gani? Si kusaidia rais? Iko kazi ingine? Kuna wengine mafikira yao sijui imejaa nini. Anafikiri deputy president kazi yake ni kushindana na rais. Yes, hawaelewi, they don't understand the job description. Kazi yangu ni kusikia contractor wa Enziu Bridge ako na uvivu, mimi nakimbia hapo. Kwa sababu najua rais amesema hiyo bridge ikamilike haraka iwezekanavyo.
Kazi yangu ni kusikia kuna sehemu fulani ambayo iko na shida fulani. Mnajua mashida ni mingi, na rais hawezi kuwa ati kila wakati yeye peke yake ndio anashughulikia maneno ya serikali. So mimi wakati mnahesabu marafiki wenu wa maendeleo yenu ya Kitui, mniweke kwa hiyo listi. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign watakuwa na very long day because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Nitakuwa nakuja na list nasema angalieni vile hii ndio niliwatetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story, si ni kelele, si matusi. Wengine walikuja wakawaambia nyinyi watu ya Kitui kura yenu ilikuwa kidogo. Kwanza msipate chochote kwa hii serikali kwa sababu nyinyi mlikataa kupiga kura. Mlisikia watu wakisema hivyo? Si mlisikia? Lakini leo ndio wanajifanya ati malaika. Wanafikiri watu walisahau. Wanakuja na dirisha, wanakuja kuongea hapa na kimbelembele mingi. We ngoja siku ya campaign, my friend. Ile siku ya campaign kila mtu atoe rekodi yake ya maendeleo. Kama una rekodi out. Ama namna gani? Out ni nza? Ama namna gani? Out ni chao. Out ni chao. Out ni chao. Ni nza? Kuna shortcut. Hii kitu hainanga shortcut. Ama namna gani jameni? Basi kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. Tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii. Bana, tuwezi kubali. Ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Sisi yote ni dunia moja. Sisi ni watu moja. We are one community. Sasa naona hapa Muthengi Ndagara. Si huyu ni mtu ya Kitui? Huyu Muthengi Ndagara anatoka huko Kitui, huko Mwingi. Ni mtu ya Mwingi huyu, Mwingi North. Yes. Lakini anaongea Kitharaka. Hata Wakamba wengine wako hapa chini, wako huko Tharaka, wanaishi huku huku ndio kwao. So msiletewe mgawanyiko ambao hakuna. So mimi nawashukuru vile mmekuja hapa, na mimi sitawaangusha. I will not let you down. I will not let you down. I will make you proud. Mimi siwezi waangusha. Kuna wengine walipewa majukumu ikawalemea, ikakuwa kubwa sana, sasa ikashindikana. Mimi siwezi kuangusha. Mimi ati nipewe heshima kama hii ya taifa alafu niwaangushe? Haiwezekani. Bana, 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 bana. Na nimejipanga vilivyo. Usione namna hii, namna hii. Usione hivi, nimejipanga sana. Yes, yes. Yes. Niko chonjo. Chonjo mbaya sana. Wala watu wengine hapo wa madharau, mtu kimbelembele na mehe mingi na kiherehere. My friend. Bana.
Hapana. Hawezani na hii maneno. Siku ile walikuwa kwa viti, waliwaita hata kuwazungumzia maneno ya Kitui. So saa hii, so mbona saa hii? Saa hii sasa haina maana kwa sababu walitoka kwa viti. Mtu anakuwa na maana kwa watu yake saa ile ako kwa kiti. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu kirauni kianguka inakuwa mabati. Saa hii naweza sukumia nyinyi barabara. Saa hii naweza sukumia nyinyi stima. Saa hii naweza watetea mpate maji. Nikitoka siwezi saidia. Yeah, so ukiona eke mtwe. Chavaloka. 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 Bas. Yes. Yeah. So naomba tusimame niseme kitu hapa. Naomba tusimame niseme kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nawauliza, si mmefika kwa Deputy President? Muko na habari? Si mmefika? Hebu zimeni hiyo redio, nyinyi watu ya redio. Sasa.
Wangapi wanataka kukuja Karen? Wacha nione watu ya Karen. Eh? So ni ala, munataka kuja Karen? Munataka kuja Karen? Pale kwa Mr. Fire. Pale Karen. Pale Fire Center. Wacha nione wale wanataka kuja Karen jameni. Ala, niko na swali ya mwisho. Niko na swali ya mwisho. Kwa sababu mmefika hapa kwa Deputy President. Alafu baadaye mkuje kwa Deputy President Nairobi Karen. Baadaye niwatengenezee appointment muende kwa mdosi. Mnataka kwenda kwa rais? Mnataka kwenda kwa rais? Mnataka kwenda kwa rais? Wacha nione wale wanasema wanataka kwenda kwa rais jameni. So niambie rais atengeneze hema kubwa ile itatoshea watu ya Kitui, maelfu na maelfu. Alafu namna hii namna hii namna hii namna hii. Ambie watu yake watupikie chakula ya kutosha, tuongee mambo ya maendeleo hapo, na alafu mtu asitusumbue ati sijui tumepeleka matumbo. Je, mwambie aje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Umeamua ni two term? Niambia ni two term. Niambia rais hiyo. Nimueleze hiyo. Lakini na mimi je? Hata mimi niko hapo. Hata mimi kwa two term hiyo ya William Ruto. Hata mimi niko hapo. Hata mimi wa Musie. Hata mimi wa Musie. Hata mimi wa Musie. Wacha nione wala nasema wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie. Wacha nione wala nasema wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie. Hii imeenda. Imeenda hii. Imeenda. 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 Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana. You can sit down. Tuko na mambo mawili tumalize, lakini msiwe na haraka. Jambo la kwanza, kabla ya hiyo program, vote of thanks, dakika moja moja. Mutua Nguogo. Nguogo. Nguo? Nguo? Ile nyama ya majini? Ni nguo? Kabisa, sasa mic. Sema kitu. Sema kitu Mutua.
Andu maitu mwiaseo, mwiaseo ingi nimukulia i kau nimwakewie ingi mwakewa ingi eka nimutavye undu umwe. Ona kutwika tweasya two term, tweasya two term kwa Ruto, indi ve another two term yau.
Fire.
Undu mukwenda tuvoechwe mwaki, mwaki witu uvochwe wakanite twivochwa usu twacha two term kwau, twacha nacha two term kwacha Ruto, nacha two term yakele kwacha two term, two term, two term, two term.
Two term. Two term. Two term. Two term. Thank you very much.
Bas, asante sana. Eka nimutungie muvea nundu wa ndeto ila wamina na utunenga na ngumwia undu umwe ithie Andu ma Kitui thina witu no thina wake. Thina witu ni thina wake. Na wi thina wake ona nguchoka kunenia sindu ingi peka mwana kaitu kanini kena wia museo vyu. In fact kivila kiu kyo kinene vyu Kitui County. Na yu itwinio kavenwa. Itwinio kavenwa. Na kabisi kau twikavenewa i ayo okwacha tutamu. Kacha tutamu ko twike ikaitwe itukwitikila kaitwe. Nake Kindiki eva. Kindiki tivaya. Ndwakanie mwaki Kindiki.
Yes.
Ndutuvivi chandu asu.
Yes.
Twikwa tweleana kabisi kaitu.
Yes.
Kabisi kauleana ko.
Yes.
Na umanya ati ithie twi vaa yu twi ma Mwingi North. Ve vandu vetawa Kyuso. Kyuso i ituvenda ka university.
Okay.
Ituvenda kau.
The university.
Ituvenda ka university. Na nundu naku wi fire nitwisi ka university ngakwikata ikakuka.
Kako.
Na kingi nati thina uu witu withiwa kuu Tharaka kuya kwitu wokuo ve cash crop yitu tumita cash crop indi ndialika katika cash crop cha Kenya itawa ndengu.
Very good.
Niguo ndengu ino yaitu i profesa wi mundu utonya na wina utonyi. Ndengu ino yaitu ni gisawa nzi itawa China. Ndengu ino yaitu ni gisawa nzi itawa India. Ndengu ino yaitu ni gisawa Pakistan. Wina athukumi mwa ungu waku. Twimanziwe market ya ndengu ino yaitu. Usu niguo thahabu witu. Usu niguo thahabu witu ula twikata. Ula twithawa twikwetie. Nakuo twi kuu wiumanyae andu aa me vaa monthe ayu. Twaendela vaa twiuthi kwacha tutamu imwe twithi kwacha tutamu twendee kwi prepare 2032 twise ni twina kyau. Twendee kwi prepare 2032 twisi president ni president ukite kwitu. Ila nyamu ikiamba nai. Ila nyamu ikiamba na andu ala mavita chatio ni ikiama na Kindiki evo. Ikiama na Kindiki ekyauni. Itata ukiamana. Ya kiamana ikatho mukuthu. Na ikukila yatho ingi. Na ikukila yatho ingi. Ni muvea muno.
Thank you very much. Nguoni fire si fire. Nguoni fire si fire. Nimesikia mambo ya university, nimesikia mambo ya Kinengo, nimesikia maneno ya Ndengu. Fire si fire. Wacha nikasukumane na hiyo maneno. Wacha sasa tumsikize Josephat Muthenzi. Muthenzi. Huyu anafanya kazi ya butchery. Ni fire si fire. Endelea.
Andu maitu mwiyaseo mwiyaseo ingi kwa maziro ni twa Josephat Mwendo Muthinzi kuma bandu betwa Kandwea Kyuso Ward. Na tumeshukuru sana mheshimiwa kwa vile umetukaribisha huku. Nilikuwa natarajia ukuja huku sana. Wakati ule kulikuwa na ile serikali ingine, yule msaidizi yangu alitumwa na huku Sunday, Sunday, Sunday.
Asiake kamba.
Ila kuneka wa delocalization ya teachers mutethesya wakwa atumiwe kundu kwitwa Mara constituency weti wakwa, lakini ila serikali ya Asola inalikie inarutetheisye na
Kiveti. Asia Kiveti. Kiveti.
ya kiveti na serikali tuona serikali ila ikumaindi ubo wa mwenenzi wa kawaida na is unbelievable itha ni vangu nena pakuvi na makamu wa rais wa Kenya na ni kindu kituthuthie muno youth tweke ukengwa tweke kutwa au mganga anaupwa ali wali mkavu.
Ni kweli.
So tukae kwa hawa wazee kidogo hivi hivi na tutapata uongozi na tuende mbele.
Asante. Thank you very much.
So hiyo ndio inaweza tusaidia, si kwenda maandamano tukinisaidiwa na watu wengine, hautaona watoto wao hapo, lakini wanatusukuma tunaenda huko na tunaumiziwa huko, si ndio?
Thank you.
So hii Kenya ni yetu, na sisi youth ndio tunafaa tuijenge na tuinue mbele na tulete maendeleo mpaka kila mahali kuwe na maendeleo, si ndio?
Asante.
Na ya mwisho, pale Kyuso kwetu, vaya Kyuso kwitu muthenya ula our deputy president une minister wa interior kila constituency no na bangite kwithia na Huduma Center. So pale Kyuso kuna tunatoka all the way kutoka Mwingi North, kutoka Tharaka mpaka tunaenda Kitui kama tunataka usaidizi wa Huduma Center.
Nataka Huduma Center wapi?
So tunaomba our deputy president, our Embo ambaye ni noma noma zaidi, utusaidie tupate Huduma Center hapo Kyuso, na
Tuweke Huduma. Kyuso Huduma Center. Very good.
kukue youth tukitaka vitambulisho itakuwa rahisi, hatutatumia expenses mingi. So mimi nashukuru sana.
Very good.
Mungu akubariki, akupee nguvu, uendelee kuwa fire, uendelee kuwa noma, na tuko na wewe mpaka mwisho.
Amen.
You are the president in waiting. Thank you.
Fire si fire. Wacha sasa tumsikize Mr. Kalungu. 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 Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Fire. Naona uko na jeshi.
Yes. Kwizila vala ve Deputy President atongoi monthe eshimiwa ala meva Bwana Ndakara mamen na atongoi monthe ma chama cha UDA masyama ile ingi syukie syonthe ekaine mukethie mwiasio ngethe sikunze benu kwa masitwa makwa nitawa Kansala Peter wa Kalungu neethiie ni kansala miaka mingi nanye naongama ba andu ma Kitui niwite muvea mwingi neethiiwe kansala miaka 15 na kindu kila kitwetete va andu ma Kitui ekaine wete kabisa andu ani nisi ni serious nizi usisi andu nikalile baya kana nisisi andu nenda kwasya ati mbaitu tweko iyo kengo suono kana balabala esu yonthe nisiaitie na newa Deputy President asia ithuĩ twĩ njirani, ithuĩ twĩ njirani, sisi ni wenyeji.
Nakubali.
Baitu ve kivathukanio cha Kitui na Tharaka. Inywe ni mwisi kana nikalite na Kalonzo matuku maingi muno. Ni wisi Kalonzo ni wandabise we ni Mutharaka na uti o Mutharaka,
Niguo.
uti Mutharaka, uti Mutharaka. Kalonzo ni Mutharaka wetelete nake o enthini ti sawasawa.
Ne.
Na nicho kitumi ukuona deputy nithite ni mwithukisya yasia nitaongea na brother na brother akwa ni brother kabisa, ni sawasawa.
Niguo
Tunakuomba endelea kuongea na brother brother na anoto ni atharaka na atharaka na mutharaka la wibuyu ni watu ukwata kwoko kana natendi unde bakube nake ungi bayo ibinda wayo bakube yu ni wawe bakube ti sawasawa.
Namna hii, namna hii.
Nola watu amwe ni watu igachao tata waitu na andu makitui tata nuwiyu mbaitu nendo mutabia ati twike yukengwa nye naivo muthenya ila mwana ola ukuia yu ambu wae Kitui atuiye tukula twitu atabisie president nithukisie ni bau asia tweba kanisani ya AC sasa ba Kitui aisie kana tukula twitu ni 1 point jao ko twingi bie tukule ndi mbaitu ni nye mwene ni wa siasa ni nisi ni tukengwa ti sawa sawa kyaku nikita wakikekata kila kiaitu ni kiyu na mbaitu nasisya baneza kwithia mbaitu kuneza kwithia niweze neza kwithia kukupanda wa nzuu nimwona nzuu nimwona ndengu nasya mutharaka ano na tharaka eli na mutharaka ola wi nthi ni yu kuu twende ino ti sasa.
1.5. Nandoko. Nandoko. Nemwe.
Aina mwathime na nendo kutabisha ba kabisa ndwani serious. President yuka mwinoke Kitui batethina. Nye this time ni ka biasala andu ma biasala meba monze to yasia pau sasa. Cha mwisho nendo mutabia mbaitu anake ameba MCA ni mwezi twindu nene. Please ndeto sia kindu kita kwimbichi kana chao isu ni siasa sia fake tweka na ina sindu isu na mutabia nye ni muthaitha tafadhali tuenda Kinengo ekale bau na tweka na ina siasa izi ngibito no mumbizu kizi na mutabia ta ni mkuwe nyome ni mwezi ni mameni hiyo Masai toeni wewe anaitwa uni wa unda we kitharaka numisiwe na kumya na ukumuyumya sai isu cionthe nima andu makitu ni twaze kuimbichi Kinengo tuyane na mbewa deputy president alama kwanza tu Kinengo tisasa kwa unenda mwe atweka na ina ndeto inona president oke Kitui.
Kae hapo.
Oke Kitui. Two time.
Two top.
Two time.
Two top.
Ngaina mwathima asante sana. Thank you very much.
Thank you, Councillor Kalungu.
God bless you. Thank you.
Thank you, my brother. Asante sana. Thank you very much.
Na nenda kwasia ila balabala nenda kwasia mbaitu nenda utwike negwa wasia mutitu.
Yes.
Wasia ni maundu ma matitu mutitu ni osisia nyenumete Kitui West.
Yes.
Na State House ila president wetanite State House. Na ithi Kitui West twewa kindu. Ilo nokie ni unewe kabalabala kala uweta kwa bonza keta wakatutu kwa bonza. Tafadhali twikwe Kitui yu twikai twika muyumbe wa Kitui.
Okay. All right. Kabisa.
Tisawa sawa. Alama kwasia mutumia twike muyumbe wa Kitui West. Na kwange ya deputy obutwete.
Oh, Kansala Kalungu. Fire sana. Eh? Wewe ndini no wewe nza. Bas, wa mwisho atakuwa Consolata Mweni, huyo ni muyouth. Fire. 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 Wapi shangwe na vigelegele ya Consolata Mweni? Noma. Na ninaiswa uvo wanzo na ndhoko na mwe na muya na ndengo. Bas, Karen, tumalizie hiyo maneno huko mkiwa.
Asante. Mbaitu muyaseo. Mbaitu muyaseo.
Yaseo.
Nenyu no munge vyende na no mumbe ne kitulo kino kila cha mundu la winde pyuti mwimbi kangi ou. Nikuseo kana ti kuseo?
Nikoseo.
Nikuseo kana ti kuseo? Ngali kweni kwailu kana ti kwailu?
Nikoseo.
Muyusie ngemi mbaitu. Asante, asante, asante. Kwisila kwa munini wa musumbi na kula kuya tongo imaitu kuma kuya Kitui County. Mwatu mwendete muno vyu. Nenda kwasia ni muvya munene mthani wa umuthi kwa andu ma Kitui. Ii ni nyumba ya Kitui kana ti ya Kitui?
Kitu.
Uu ni wasya wa Kitui kana ti wa Kitui?
Kitu.
Uu ni uneni wa Kitui kana ti wa Kitui?
Kitu.
No nyubi wa Kitui kana ti wa Kitui?
Kitu.
Asanti. Nikwatia twinoka bani kwondu wa kuthing'iswa. Tukie bani kwondu wa kwika tai wa kwenda. Tukie bani kwondu wa kwika tai wa kwenda. Munini wa president ithie twina utani munene kindu cha mbee kwisila kula kwika mwana kaa kaitu kekwitwa Kinengo ila twatumanie na twasya ni tukwenda kuka kula wituke kunennyanya naku na tugithengiania vamwe ni kwitha utesi ungi amwita ata mwita mwana utesi ungi amwita ata na yu ni kwitha twiyenda kwita kaa yu ni twoka twekalanya naku vamwe na watwithukisya nesa vyu na watunenga mitalatala misio ila wi nayo kwa andu ma Kitui. Yo twiyanie kana twiyanie? Twiyanie kana twiyanie? Ithie vai undu ungi tutona kwasya ateo kwasya u wende na kutwalanilia maundu aa monthe o chama kila ala membe wakwa masya kau noko ngutungilela musua wa kulilikana, musua wa kulilikana mwana Kinengo ndaekanwe nake, aekanwe nake kana ndakaekanwe nake, aekanwe nake kana ndakaekanwe nake.
Yani aekana nake. Aekana nake.
Ti twambi ithie akane tutwitwe ni kwambia kusyana kaili twayanga kavika vaulu kayambi yote mwambia niw'o kana tiw'o kau kaekanwe nako kaili uti sawasawa mamen ngali kwesu.
Niguo.
Kila kingi tukwenda kwasya mundu ula wi mheshimiwa.
Kindiki ithe twakulio nze mwene neguo yasya kana kuya kwitu Kitui maundu ma SHA maethitwe maendee na kuregistiwa kwa mbola kwa mbola. Tikulio kindu kimwe wavika nthini wa dispensary level withi ukithwa na kuingwa computer undu andu matona kwikata kwikia registration ku wituma mundu aume Kitui West kuya kwitawa Kiunduani sivitali ka dispensary kekau ambatie mpaka Kitui town kula utona kwithia cyber na kundu kwina stima ese kuregister SHA na esa kusioka nukutoboa kweli ende ukitokola kumu kasisia kila dispensary kaiyikitwo laptop o laptop o laptop o laptop o laptop o laptop. Maundu ni maila kana menaila?
Maila.
Maundu menaila i kwa usu niwe wendi witu nikenda wise kwithia ni twatethianisya mawia ala mengali kwi ingi kingi ithie twenda kwasya u mwani karibu ingi kwanzi twauma vaa oyuyu twenda kuthocha wambiie kutheea Kitui utheye yu Kitui yu twambianie naku tene twisobika Mashujaa Day wise kwithia ni twekia tai nitwathengia nitwaminanie nake tiwa na ningi ona after Mashujaa twendea kwikalanya nao onake ingi ti sawasawa na asanti muno na Ngai na mwathime mwa.
Maila. Amen. Huyo dada yetu ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Bas. Ngoja, ngoja Mose, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja Mose, ngoja. Ngoja. Eh? Eh? Wasiata. Wasiata. Bas. Watu ya Thagichu, si Mutheki Ndagara ndiye alikuwa anaimba hapa MCA wetu. Huyo amewakilisha. Bas. So masaa ndio imeisha. Masaa, ngoja, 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 ngoja. Mandongoi. Si mimi niko hapa na mimi ni mtu ya Ngomeni. Bas. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na hafla ingine mahali, nawaomba kwa heshima, najua tungetaka kuongea sisi zote, lakini muda hauturuhusu. Najua huyo Mama Tosha nilikuwa nimemtaja, hakuna haja ya kuongea Mama Tosha. Unataka kusema nini? Kuja useme jambo. Sema tu jambo Mama Tosha. Ni fire si fire. Sema tu jambo dakika moja Mama Tosha.
God is good.
All the time.
Andu ma Kitui ya tanu ni mukuwa muyomukie kwa munini wa musumbi nzilili cia deputy president nitwewa muyo kukabano nundu ni bakubi na kwitu. Na by the way, deputy president etawa twimwita ithaa mwende kuma suo mpaka 2032. Sawa sawa. Nye kuma na siawa ninonete asumbi, ninonete Moi, ngona Kibaki, ngona Uhuru, indi serikali ya atumia ano mena Ruto yikibathukanio tio mwenete inywe mwina metho tio mukwona maundundu mokite maendeleo maendeleo na yuithi tusemba tumite serikalini twendete ku tiyukwiya ba tuyukwiya ba two term, two term.
Kibaki, Kibaki. Two term. Two term.
Mheshimiwa, kuna kitu nataka kuomba ya Kitui West. Kuna hii barabara imetoka Kithiini kupita kwa Nyiva Mwendwa, kupita Matinyani Market, kuisila baya kwa DC, kuisila Mutendea mpaka Tulia, ndio ishikanishe hapa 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 Migwani. Ni challenge kinene na nziesu ni nzia isupported economy ya Kitui County ya na kwa baingi, na mkitufanyia hivyo si ni two term.
Two term.
Kitu ya mwisho, sisi tumewakaribisha Kitui, karibuni sana Mashujaa Day, tushinde na nyinyi, tukule na nyinyi, tufanye nini ingine?
Sherekee.
Fanye nini ingine?
Tupangane. Tupangane.
Kitu ya pili, tuko na ofisi ya UDA iko hapa, imewakilishwa. Hawa watu wote tulikampeni na wao. Kasilimu ako hapa.
Naona Kasilimu ndiye huyo.
Kasilimu, kuna Moisio.
Ni mwisho. Hiyo ni
Kasilimu kuja usalimie kwa niaba ya wanayuthi. Asalimiane.
No, it's okay. It is okay.
Mmekataa. Aya, asanteni na Mungu awabariki.
Asante. Thank you very much.
Sami Moisio.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojeni. Umeongea kwa niaba ya umeongea kwa niaba yao.
Aya, nyamazeni, nimemaliza na Mungu awabariki na twenuke nesa tukuite mathoki.
Mtu ya Ngomeni. Ngoja, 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 ngoja. Ngomeni najua mnatafuta sub county. Hakuna haja ya kufika hapa. Ngoja, ngoja. Ngoja. Wewe mzee, mzee ngoja, ngoja. Ngomeni wanatafuta sub county. Nitawapatia sub county, hakuna haja ya kukuja hapa. Wapi mtu mmoja Dhaiso aseme kitu moja? One second. One second tufunge.
Aya, Thagichu hoye. Sitaki kuharibu, ntikwenda kwenyangia gitari barere kamera tio tatware kitharaka. Ti sawa?
Si ni lugha moja tu.
Ara Thagichu turiuga ibwega muno nontu gitari ara ici arayire ara na atunekere 5 million Gankanga Secondary, 5 million Precious Blood. Two times two times.
Tuta.
Ende twikuririkania ni kenda munene wetu atikaga ibo kidogo kidogo na bara bangi banjira gututhanga twiromba tafadhali mbasi ya Tharaka Girls ira munene athanite ariko head teacher wa Tharaka Girls ndio yule kio gitumia ire guku enu munene uthingatire kidogo kidogo ira yengi tugucokia nkatho Gankanga, not Gankanga, Gakombe Primary tayari bawatire mbeca cio ichacheretwo kidogo lakini wagitire 1 million lakini netigere 1 million ti sawa sawa kira kenge ni kama yage Gakombe wamepata 1 million, so imebakia 1 million.
Shule gani? Gakombe.
Kira kenge ni cukuru ya Kamayage Secondary. Kamayage Secondary bakurutha arambe ara mweri 11 na bambirire milioni 5 no berire chikaya na itukomea ikaya.
Sawa.
Cha mwisho no tuikwenda kwa zaidi. Alimu bale, hebu walimu wote simama, walimu wa Thagichu wote waliamua wakuje kwa hebu simameni walimu wote. Hii shida yenye era ye Thagichu thaino, shida ya walimu ni kwamba Thagichu sub county wakati ilitengwa, egutengwa kidogo kuma Kase. Kase ni aso. Yaani kumaanisha mwalimu atiumba gutuika promoted no to Thagichu tiende ya aso area.
Hardship. Hardship. Oh.
Na kogu chikuru ere aso area, Kase Mumoni ere aso area, lakini Thagichu ikatengwa kidogo.
Hiyo nitanyorosha, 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 nitanyorosha.
Hiyo tunanyorosha. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Kila kingi tukwenda kuromba tafadhali ni administration ya Ndangani DCC office.
Tangaza.
Hata ona munene DCC are au. Mbojire na hata bonde DCC are kota rungama. DCC ako wapi? Ndio huyo, ndio yule pale.
Ametoka kidogo.
Sasa yule DCC atie na nkare, ndikwenda kwa regechoiri, atie na nkare na DCC tukwenda administration block.
Asante.
Ira munene atwirie amwe na ofici. Ona munene wa kithomo kinya we atie na nkare. Kwa hivyo operationalization tunashukuru. Na ito choge nkatho tukoma na Ngomeni no atunenkere gazette media sublocation na locations. Kira antu batha gichothe ino bakuromba ni tunenkerwe mbio chabuchibo na bachabuchibo na bachibo maandikwe.
Sawa Muthegi, tuongee Monday, tuongee Monday.
Ama namna gani? Otherwise no tukaria Monday.
Tuongee Monday, si mnakuja kuniona Monday?
So otherwise antu bonthe batha gichona itoriuga ni two term ama si two term.
Asante, asante. Thank you very much.
Asante.
Najua matatizo ni mengi na madeni ni mengi, tutalipa. Sijui ile ya Nguni, DCC amefika? Ni Nuu DCC amefika? Amefika. Na ile shule tulikuwa tutume pesa ilifika? Ile shule tulikuwa ni gani? Nguni ilifika. So msijali, hao viongozi wenu wa Kitui wanakuja kuniona Monday. Hiyo mashida yote elected leaders tutakuwa na wao, tutamaliza. Ni vile wanataka waongee hapa waone nyinyi muone wanawateteanga. So leo hata haikuwa siku yenu wewe Muthengi, sijui hata umetoka wapi. Si yenu ni Monday. Mimi nimeona Muthengi, nimeona Mameni. Mameni unatoka wapi hapa? Mtu ya Nzambani unatoka unafanya nini hapa? Si watu yako wako hapa? So wewe unafanya nini hapa na wewe ni mheshimiwa? I'm just joking. Umefanya vizuri kuleta hao watu wetu. Mimi nawashukuru sana. I wish you the best, God's blessings. Na mimi nawahakikishia kwamba tutasukuma maendeleo yenu kila siku na tutakuwa na majibu kwa ile mambo yote ambayo mmesema tuwatengenezee. Nawatakia baraka za Mungu. Mimi naomba tusimame mara ya mwisho tuimbe kawimbo. Wakati tunaimba kawimbo.
Achilia watu wote, tuinue mikono juu. Inua mikono. Ninasi. Twende sasa. Kila mtu twende, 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 kila mtu. Nipe makofi. Kutoka Ukambani, kutoka Machakos mpaka Kitui tunasema kama mawimbi upendo wa. Musalimie kwa umbali, mwambie kama mawimbi upendo wa.
Say kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Kiwa nimelala kama mawimbi.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Sema na ninapotembea tembea kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
nikiwa sasa kama mawimbi.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Wapi kelele ya DP?